ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake alizotujalia katika maisha yetu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufanya tuwe miongoni mwa ambao watakaokuwa wenye kumshukuru yeye na kufanya mema kwa ajili ya kumridhisha yeye. Tupo katika aya 18 ya katika sura Luqman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Luqman ameendelea kumhusia mtoto wake akamwambia, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala usiwabeue watu, maanake wala usije ukageuza uso wako pindi ambapo unapokutana na watu kwa sababu ya kiburi ambacho ulichokuwa nacho. Na Allah anasema wala usitembee katika nchi hali ya kwamba unatembea kwa maringo. Hakika Allah hampendi kila anayejivuna na mwenye kujifakharisha katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatupa usia wa masuala ambayo hatuhitaji sisi kuyafanya katika maisha yetu. Maanake ya kwamba tusiyafanye hayo mambo. Tukiyafanya hayo mambo basi tutapata Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwachukia wenye kuyafanya hayo mambo. Na jambo la kwanza Allah anasema usiwe na kiburi. Maanake kuwa na kiburi ndani ya moyo wako, kuwa na kibri kwenye moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala anachukia wenye kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye atakayekuwa na mfano wa kibri cha aina ndogo kabisa, maanake ni kiduchu, mfano wa dharra katika moyo wake, basi mtu huyo hawezi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake nini? Maanake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tufahamu uzito wa hili jambo. Usiwe na kibri kwenye maisha yako, usiwe na kiburi mbele za watu. Pindi ambapo utakapokutana na watu usiwageuzie uso, bali uangalie kwa tabasamu, na pia ikiwezekana uwatolee salamu, kwani hizo ndio tabia njema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kuwa nazo katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema usiwe na kiburi kwenye maisha yako. Kibri maana yake ni nini? Kibri maana yake ni kule kuwadharau watu, kuwaangalia watu kwa jicho la chini, na mbali ya hayo ni kule kukataa ukweli kwa sababu ya kujiona wewe ni mkubwa kushinda huo ukweli. Na hicho ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia pindi ambapo alipozungumza suala hili la kibri. Na mbali ya hayo, masahaba radhiallahu anhu akamuuliza, ya Rasulullah, kule kuwa na vitu vizuri katika maisha yetu, je, ni sehemu ya kibri? Kwamba maana ya kwamba nikiwa na nguo nzuri, navaa nguo nzuri, na gari nzuri, natembelea gari nzuri kwenye maisha yangu, na nyumba nzuri, je, hiyo itanifanya mimi kuwa miongoni mwa wale wenye kibri kwenye maisha yangu kwa sababu ya kujionyesha? La. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haikuwa miongoni mwa hivyo. Maanake ya kwamba kule kuwa na vitu vizuri kwenye maisha yako haikuwa ni sehemu ya kibri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kuwa navyo na ukafurahi kuwa navyo na ukawa ni mtu ambaye mwenye furaha kuvitumia hivyo vitu, lakini isiwe sababu ya wewe kukufanya kwa sababu ya kuwa na hivyo vitu basi ukawadharau wengine, ukawatupilia mbali wengine, na mbali ya hayo ukawa ni mtu ambaye mwenye kukataa ukweli pindi ambapo ukweli unapoletwa katika maisha yako, kwa sababu ya huko kujiona kwamba wewe uko zaidi ya ukweli kwenye maisha yako. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo muhimu kuliangalia kwenye maisha yetu, ni jambo ambalo la kulifanyia kazi, la sio hivyo litawaingiza watu wengi kwenye matatizo ya kuwapelekea wasiweze kuingia katika radhi za Allah na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbali ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala msije mkatembea katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maringo, mukawa munajigamba, munajifakharisha katika maisha yenu kiasi kwamba mukachupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kufanya hivyo ni kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unakuta watu mara ngapi tunawajua kwenye maisha yetu, tunakutana nao katika maisha yetu, wanajigamba kiasi kwamba wao wanatoka katika dunia nyingine, ama wao hawakuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama watu wengine walivyoumbwa katika maisha yetu haya duniani. Na haya ni masuala ambayo tunahitajika kuyazingatia kwenye maisha yetu, kwani hakika ya yule mwenye kibri si kwamba kibri kile kitakuja na majigambo katika maisha yake, si kwamba hayo yatakuja kumwathiri peke yake, pia itaathiri jamii na pia itawafanya watu kuingia katika matatizo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usia huu ni usia ambao ulikuwa Mzuri na ni wa kuwafanyia kazi katika maisha yetu. Tunahitajika kuwa ni watu wanyenyekevu, watu wenye kuishi na watu vizuri. Tunahitajika kuwa ni watu ambao wenye kueneza mema katika maisha yetu na sio wenye kueneza chuki, sio wenye kutia vinyongo katika mioyo ya watu, sio wenye kuwahuzunisha watu kutokana na kile ambacho walichokuwa hawanacho, kwa hiyo tukawasimanga katika maisha yetu. La, bali tuwe ni watu wenye kushukuru, watu wenye kupendelea wema, watu wenye kuufanya wema usambae katika kona mbalimbali za maisha yetu. Na hili ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhitajia sisi tulifanye. Na yule ambaye atakayekenda kinyume na hayo akawa ni mtu mwenye kujifurahisha na kujivuna katika maisha yake pasi na kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawachukia watu wenye kufanya ama wenye kuwa na tabia za aina hiyo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze katika njia iliyonyooka, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wana mioyo ilikuwa mizuri, wale ambao watakaokuwa wametakasika kuwa na majivuno na kujifaharisha katika maisha yao, wale ambao watakaokuwa wenye kupata radhi zake na rehma zake na pepo yake kesho akhera. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.